Walillahi alhamdu, mimi nimefurahi sana leo kuhudhuria katika hadhara hii kubwa ambayo Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, yeye ananijua mimi Sheikh Nuruddin, Sheikh Mahmud ananijua mimi kwamba ni mwana Shadhili. Ukiacha Naqshbandi, ukiacha Qadiria, lakini yeye ananijua mimi pia ni Shadhilia. Ila tatizo langu ni Shadhilia niliasi. Hiyo ndio shida yangu. Nimeasi, lakini shekhe wakati wote akinitaka atanichapa, atanipiga bakora, anirudishe zawiani. Na wakati mwingine ukiitazama hii dunia hii na haya madaraka na vyeo vyeo hivi si vizuri sana kabisa kabisa. Kaka wangu Sheikh Walidi, shekhe wangu wa mkoa, utakuja kuyaona hayo. Hivi vyeo hivi tusipoziangalia vizuri vinatutoa kabisa katika mambo yetu, lakini tujitahidi vyeo visitutoe katika mambo yetu. Yani yale majukumu yanakuwa makubwa mengi, hata nafasi ya adhkari zinakosekana, nafasi ya kwenda zawiani zinakosekana. Ni dunia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Lakini sisi ni wana turku sufia, ni wana wa tariqa, na mudharia nilihifadhi yote, lakini baada ya yale majukumu mengine nikaanza kupungua pungua. Hii ndio shida ya nafasi hizi. Sijui kwa Sheikh Walidi ataniambia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba turku sufia zinatulea vizuri, na sisi tushikamane na makhalifa wetu, wazee wetu. Hawa ndio viongozi wetu ila yaumil qiyama, ndio ambao watatushika mkono na ndio ambao wanatuelekeza katika akhira zetu. Asiye na shekhe, shekhe wake atakuwa ni shaitani. Lazima uwe na khalifa, ni lazima uwe nyuma ya mtu ambaye anakusimamia katika maisha yako ya dunia na akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninashukuru kumuona Khalifa Naqshbandi. Sisi katika tariqa Naqshbandia, Sheikh Bahauddin Naqshbandi anasema tariqatuna as-suhba wal khairu fil jam'iyya. Alifundisha Sheikh Abdul Hamid kwamba tariqa yetu sisi Naqshbandia as-suhba wal khairu fil jam'iyya. Na ukiangalia turku zote as-sufia zinafundisha mafundisho ya namna hiyo, mafundisho ya kuwaleta watu katika khairi na baraka fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atujaze kila la khairi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma ba'd.